Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu za aina mbalimbali, na hasa siku ya leo tutakwenda kusoma Aljihazu Tanfisi, maana yake sehemu ya sistimu ya upumuaji kwa huyu mwanadamu. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekhe zetu. Ikhwani, ndugu zangu, tulipokuwa Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu. Iwapo kama unataka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa ta'arrufihi, kumjua kweli katika uhakika wa hali ya juu, ni pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia tufanye utafiti dhidi ya viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutamuona Mwenyezi Mungu dhahir katika uumbaji wake wa viumbe wake kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisoma moyo, tukasema moyo una gramu 312, lakini tukaona mu'dili darabati alqalb, yani kiwango cha mapigo ya moyo kwa mtu salama, tukaona ni 60 mpaka 80. Lakini kadhalika tukaja tukaona moyo unasukuma damu kwa siku galoni 2200 katika hali za aina kadha. Yote haya yanaonyesha nini? Kibarullahi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tukaja tukasoma masala mazima ya nyuki, tukaona katika nyuki wanavuna asali, na katika asali kuna vitu vinavyoitwa nini? Kuna carbon, hydrogen, sawa, na muunganiko baina ya carbon na hydrogen tukapata alkohol ambayo ni hatari katika maisha ya binadamu. Allah ametueleza kwa ufasaha ili tu yatafiti haya na tuyajue, tujue ukuu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tukaja tukasoma nini? Biidhnillah, tukasoma ulimi, vipi tunapata ladha ya chakula. Tukabaini makubwa sana katika ulimi wa mwanadamu, tukaona kuna khalaya, kuna chembe chembe zinazopatikana mwisho wa ulimi na zipo zinazopatikana katika janibai, yani katika sehemu mbili za ulimi, na tukaona katika sathi lisan, hapa juu ya kapeti la ulimi katika hali za aina kadha. Yote haya ni ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya tumeyasoma Ghazali Muslim School insha Allah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutakwenda kutazama aljihazu tanfisi. Aljihazu tanfisi maana yake ni mfumo wa upumuaji kwa huyu mwanadamu. Tunavuta hewa ili tuwe hai. Tulisoma somo Ghazali linaitwa alhawa, nakumbuka Alhawa anasema idha saalaka sailun an shay'in alladhi yutabar malaka alhaya fi kulli kainin hayawaniyin au nabatiyin wa idha stazaddahu idahan qala laka innahu ashaddu luzuman mimman siwa walaulahu mattaramat naru wala intashara sautun wala tara tairun fil jaw. Nakumbuka mbali. Anasema kwamba atapokuuliza mtu swali, ni kitu gani kilichotawalia uhai, tena uhai wenyewe wa kila kiumbe kilicho hai, kiwe chenye asili ya unyama au chenye asili ya mimea. Ukiulizwa ni kipi kilichotawalia uhai, bila shaka utasema ni nini? Ni hewa, kwa sababu hewa ni kitu lazima sana katika uhai wa viumbe hai, ni muhimu sana. Na kama si hewa, moto usingewaka, na kama si hewa, ndege asingeruka, na kama si hewa, hata sauti ninayosema mimi wewe usingeisikia. Ninyi mnajua, mmesoma katika mambo ya maada na vacuum, naelewa majambo kama hayo. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hewa ni kitu kikubwa. Tunakwenda kutazama aljihazu tanfisi, maana yake mfumo wa upumuaji. Unapovuta hewa, hewa inaingia katika mdomo, yani katika pua. Katika pua hapo ndani kidogo kuna sehemu inaitwa alghudad. Ghudad hizi ni tezi maalum, kazi yake atadfi, kutia joto ile hewa unayovuta. Mmoja. Jambo la pili ni kuchuja ile hewa isiende na vumbi katika mapafu, inaweza ikaleta shida ukafililia mbali. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, jamani, hakuna mwanadamu anayeweza kuleta hata mfano wa aya ndani ya Qur'an. Maana yake sio kuleta cha kusoma, cha kusoma kila mtu anaweza kuleta. Maana yake kile kinachosemwa kakichunguza, kakifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hakuna yeyote anaweza kuleta hata mfano wa aya ya Qur'an. Maana yake ni hiyo. Akimzungumza tembo, maana yake anamzungumza tembo harfian, nje ndani. Tunaenda vizuri eh? Sasa yatanafasu linsanu yaumiyan, mwanadamu anapumua kwa siku moja, anavuta hewa huyu mwanadamu ndani ya siku moja 23,000 marra, mara 23,000. Yani ukiona ile asubuhi imechomoza mpaka unaipata tena asubuhi, jua tayari umeshavuta hewa mara 23,000. Jiulize swali la kawaida, aliyoyafanya haya hewa uweze kuivuta uhai uendelee ni nani? Huwallahu wahidul ahad. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee. Sawa. Sasa wakati unavuta mara 23,000 hewa, unatoa hewa, unavuta hewa mara 23,000, haulipi ada wala kodi. Ni yeye Allah akakuachia uwe katika hali ya namna hiyo. Lakini hii sasa yashubu fiha 180 mitran mukaaba. Hii ni sawasawa tunasema huyu mwanadamu anayevuta hewa mara 23,000 ni sawasawa tunasema amevuta hewa kwa kiwango cha mita 180, tena mukaaban min alhawa. Tena hii ni katika vipimo vya mukaab. Mukaab maana yake tunakusudia thulathiyatul abadi, yani tunakusudia ule umbali ambao tunao utafiti. Maana yake ni mfumo wa mukaaba, inakuwa ni pembe nne, lakini pembe nne zinakuwa square, zile zinafanana katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mwanadamu anapovuta hewa basi ni sawa na mita ngapi? 180 mukaaban katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunavuta hewa kwa kiwango kikubwa sana kwa siku. Lau kama ingekuwa hewa tunailipia, basi kuna wengine ingekuwa tunakuwa hai siku, yani tunakuwa hai dakika tano, dakika tano unazima, acha nife kwanza, alafu dakika zingine unawasha tena, unaamka tena.
Unakaa dakika 5 unazima. Ingekuwa hivyo, kwa sababu tusingeweza kumudu gharama ya hii hewa. Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tunamwambia Mwenyezi Mungu ametakasika katika hali za namna hiyo. Lakini yatasarabu minha, hubaki katika mwili wa mwanadamu. Miongoni mwa hiyo hewa anayoivuta huyu mwanadamu, inabaki hiyo hewa katika mwili wa mwanadamu kiwango cha mita 6.5 mukaabun, katika vipimo vya mukaab. Tukisema mukaab, maana yake katika taaluma ya vipimo vya ile hewa namna ilivyo inabaki katika mwili wa mwanadamu, lakini minal oksijaina, ikiwa ni hewa ya oxygen. Unapovuta hewa inakuwa ni hewa safi, inakwenda kwenye mapafu, inasafisha damu. Baada ya kusafisha damu, inachafuka ile hewa, inakuwa chafu, ina sumu, inaweza kudhuru, kwa maana inakuwa ni carbon, inatakiwa itoke. Ndio maana ukaona unavuta na unatoa katika hali ya namna. Sasa ile inayobaki inabaki ni mita ngapi? Mita 6.5 mukaab min al-oxygen. Na hii sasa inabaki kwa kazi gani? Inasafirishwa ila dami, katika damu ya huyu mwanadamu, inakwenda katika mazingira kama hayo. Wallahi, ukiyajua hayo nasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mola wangu umetakasika, hukuyaumba haya kwa mchezo, la bali ya Rab, tunakuomba tulinde kutokana na adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Kwa hiyo tunaona mita ngapi? 6.5 imebakia wapi? Katika mwili. Nani anaweza kuyafanya haya? La wahidu yastati, hakuna anayeweza, bali ni mmoja wa pekee, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi tanafus, na wakati mtu anapopumua ile hewa tantafikhu al-akyasu al-hawaiya, basi ile, yani zile al-akyasu al-hawaiya zinatanuka katika mwili wa mwanadamu. Yani wewe ukivuta ile hewa ikaingia ndani, kuna vitu vinavyoitwa al-akyas. Al-akyas zipo nyingi sana katika mwili wa mwanadamu, lakini kuna kubwa na kuna ndogo. Al-akyasi ambayo tunaita kubwa ni mapafu ya mwanadamu, yanafanyaje? Yanatanuka wakati hewa inaingia. Alati tablughu, hizi al-akyasi zinafikia wingi wake katika mwili wa mwanadamu takriban ni milioni 70, milioni 750 milioni kis, kwa maana kuna zile hudad alhawa, nini wanaita aljihazu alhawaiya, maana yake vile kis, vijifuko vinavyopokea hewa na kuihifadhi hewa katika mwili wa mwanadamu haswa iliyo safi, vinafikia milioni 70, milioni 750 ndani ya mwili wako na ndani ya mwili wangu mimi. Allah amejalia katika mazingira kama hayo. Milioni ngapi?
Milioni 750.
Milioni 750. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ndani ya Qur'an, hakuna yoyote ambaye anayeweza kuleta hata mfano wa sura au aya moja ndani ya Qur'an. Maana yake ni hii, Allah amemsema mwanadamu. Huyu mwanadamu ana vitu vingi vinavyokwenda sambamba na uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukisema maandazi, hauwezi kuwa unajua andazi chanzo chake ilikuwaje mpaka limetokea hapo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hata ukileta aya, basi hiyo aya haitakuwa sahihi, kwa sababu mengi utakuwa umekwenda wrong, huyajui katika mazingira kama haya. Sasa humu katika mwili wangu, katika mwili wako kuna kis, kwa maana vifuko vinavyohifadhi hiyo hewa takriban milioni 750 zinapatikana katika mwili wako na katika mwili wangu. Manil fa'il huwa Allah, mfanyaji wa haya ni nani? Inna Allaha fa'alun lima yurid, Allah anafanya atakavyo, kwa sababu yeye ndio muweza wa hali ya juu kabisa, idhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa tafrishu sathan masahatuhu, kadhalika ukitazama hizi tunazoziita nini, kis, kwa maana vifuko vinavyobeba hewa katika mwili wako, yani kama tutavitawanya, Yani tukavichukua tukaviunganisha, alafu tukapata, yani vikawa vimekaa katika sehemu moja, basi upana wake unaweza kufikia mita 70 muraba, mita 70 mraba inaweza kufika katika hali ya namna hiyo. Ipo katika mwili wako na katika mwili wangu mimi. Kwa nini usimsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa hili? Kwa nini usiuone ukubwa wa Allah? Kwa nini usione tauhidi kwa haya yanayojiri na kupitika ndani ya mwili wako? Kwa hiyo tunakuta masaha yake, kwa maana ukubwa wake, upana wake, kama zile akiasi zote tutaziweka pamoja, tutapata mita 70 murabba. Sawa. Walau waqafta daqiqatan wahidata, lakini kama utachukua dakika hii moja tu, chukua dakika moja tu, wataamalta amaliyata tanafus, alafu ukatazama kazi ya inayofanywa na viungo vinavyofanya kazi ya upumuaji kwa dakika moja tu ukapoteza kwa ajili ya kuchunguza hilo, tahduthu bimudilin, utabaini ya kwamba katika kila dakika moja wewe unapumua mara 16. Yani ile hewa unavuta pap na inatoka, unavuta tena pap na inatoka. Hii itakwenda dakika 16, na hii ni kwa mtu mustarehe aliokaa, hajakimbia, mapigo hajabadilika, katulia tukastarehe vizuri. Utabaini kwamba katika kila dakika unavuta hewa mara 16 fi daqiqatin takriban, katika dakika moja. Ai bimudi, hii ni sawasawa, tunasema ni sawasawa na mtu kuwa amevuta hewa kwa siku nzima mara 23,000 shahiqin fi yaumin wahidin, katika siku moja, kila dakika mara 16. Kwa hiyo ukipiga mahesabu utaona mara 23,000 kwa siku umevuta hewa bila kulipia, umevuta hewa ya muumba aliyotengeneza haya ambao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kila ninapolisoma somo hili nakumbuka kuna somo lilikuwa linaitwa Al-Azuta. Al-Azuta tulisoma Ghazali pale darasa la 6 likieleza mifumo ya hewa. Kwa nini tunaweza kuvuta hewa? Kwa nini tunaweza kutembea? Ni kwa sababu ya hewa inaitwa al-azuta. Al-azuta manake ni hewa ya nitrojeni ambayo ipo kwa kiasi kikubwa, takriban asilimia 77 hivi kama sijakosea, 77 au 77 nukta kadhaa hivi ndio ipo kwa kiwango hicho. Oxygen na ambayo ina asilimia takriban 22 na kidogo hivi, na hewa zingine ambazo zimeungana kwa pamoja. Sasa kwa mazingira kama haya ndio tukapata hewa hii ikawa nyepesi, unaweza kutembea, unaweza kusema, unaweza kusimama, unaweza kufanya unachoweza kufanya. Wakati katika sayari zingine haya tunayofanya sisi hapa huwezi kuyafanya, kwa sababu mfumo wa hewa al-azuta haipo kabisa katika mazingira kama haya. Ndio unapata maada na nini na vacuum katika mazingira kama haya. Mnaelewa vizuri katika hali za namna hii. Lakini kadhalika yashubu linsanu fiha hawali 120,000 litri lhawa, kwa huyu mwanadamu ndani ya siku moja anavuta hewa inayokadiriwa kuwa ni lita 120 kwa siku hii. Unavuta hewa lita mia na ngapi? Na 20. Wallahi tungekuwa tunalipia, kuna watu wangekuwa wanaishi kwa robo lita. Unakwambieni, kama tungekuwa tunalipia, kuna watu wangekuwa wanaishi kwa robo lita, wengine wanaishi kwa lita 2, mwingine lita 6. Hakuna ambaye angemaliza siku. Wallahi nakwambia hii ni hatari sana. Kwa hiyo mwanadamu katika mwili wake lau kama atamaliza masaa 24 akiwa hai, bila shaka huyu kavuta hewa takriban isiyopungua lita 120 katika hali za namna hiyo. Subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Qadir, tunakwambia kadiria sasa, wewe mwenyewe kadiria. Kadiria nini? Dhalika fi sanatin, kadiria makadirio haya kwa mwaka. Kwa siku unavuta lita 120. Kadiria sasa kwa mwaka mmoja utakuwa umevuta lita ngapi za hewa?
Kadiria kwa miaka 10 ulioishi utakuwa umevuta lita ngapi? Allati yaishu al-insan, kadiria miaka 10 anayoishi mwanadamu, wa takhruju bi arqamin dhakhma, bila shaka utapata hisabu ndefu sana katika matumizi tu katika mfumo mzima wa upumuaji peke yake, hujaenda katika mifumo mingine. Subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mola wangu, haya tunayoyasema hapa hukuyaumba kwa mchezo, bali ya Rabbi unataka watu wayajue na waujue utukufu wako ya Allah, na bila shaka watakupwekesha ukweli wa kupwekesha baada ya kuyajua haya. Ndio maana mara kadhaa tumekuwa tunasema tukitaka kujua tauhidi ya kweli ni lazima twende sambamba katika Qur'ani inavyosema, lazima twende sambamba katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad yanavyotueleza. Allah anasema katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika uumbaji wake ni kuangalia tofauti ya usiku na mchana, lakini kadhalika na kutazama majahazi ambayo yanatembea mabaharini. Je, yanatembeaje? Uzito wa jahazi na uzito wa maji ukoje? Tutakuja kulisoma pia hilo somo, kwa maana uzito gani unatakiwa uwepo wa maji ili jahazi au meli iwe na uzito gani ili iweze kuelea na iweze kutembea. Lakini je, uzito gani wa maji ukipungua na uzito gani wa meli au jahazi ukizidi kunatokea nini? Yote Mwenyezi Mungu katufundisha ndani ya Qur'an kwa lengo moja la kumjua na kumpwekesha ye Allah wa pekee Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utapokuwa tunaambiwa tauhid, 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 alafu tauhidi yenyewe tunaambiwa tu antuwahida Allah, umpwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama huwa biasmai, kama alivyo yeye na majina yake. Basi ukiulizwa man huwa Allah, Allah nani? Arrahman, mwingi wa rehema, Arrahim, Almaliku, Alquddus, Alkhaliqu, muumbaji. Sasa kumbe huyu ni nani? Muumbaji. Kaumba nini? Viumbe. Hawa viumbe anatueleza nini kuhusiana na viumbe? Tutafiti. Sasa tunajua ukuu wa Mwenyezi Mungu, tunajua upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kujua upweke wake, tazama wanadamu Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Wanaume wote Allah alivyotuumba tunafanana. Na ukitaka kujua sasa ni mmoja wa pekee, wote tumeumbwa katika hali ya aina moja. Na ukitaka kujua sasa hakuna mwingine, mfano angalia katika masani, viwanda tofauti tofauti tunavyomiliki wanadamu. Shekhe, ukikuta kiwanda hiki bidhaa yake na kiwanda kingine bidhaa ile ile, lakini lazima kutakuwa na tofauti. Ndio maana utakuta kuna magari mengi tu, huyu ni Toyota, huyu ni Nissan, yote yanaitwa magari, lakini kuna Toyota, kuna Nissan. Na ukitazama mfumo wa Toyota ni tofauti na ulivyo mfumo wa Nissan. Maana yake wamiliki na watengenezaji wa haya ni wawili tofauti. Lakini mtazame mwanadamu, mwanamume namna alivyo, vile alivyo ndo yuko hivyo hivyo. Mtazame mwanamke jinsi alivyo, vile alivyo na mwingine yuko hivyo hivyo. Maana yake mtengenezaji wa hao ni mmoja tu wa pekee. Kwa hiyo tumsabihi sana Mwenyezi Mungu, na haya ndo mambo ya kuyasoma sana, sio kukaa tuna radi tu, kutukanana tukanana, mambo yasiokuwa na msingi, upuzi upuzi mwingi usiokuwa na maana yoyote, basi ili mradi tu. Jamani, lau kama tunapata fursa ya kumsoma Mwenyezi Mungu katika dhauin, mwangaza wa namna hii, wallahi inawezekana tukafikia wakati tuna mambo mengi ya kufanya, sio kuradiana, kutukanana, mimi ndo najua sana, we hujui kitu. Kwanza hakuna vitu vya namna hiyo. Alilmu bahrun la nafadha limaihi, kam qala la adri ulul albab la ilma indin laisa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawab. Msemi mmoja anasema ilmu ni bahari, hakuna yoyote anaweza kunywa maji ya bahari akamaliza, hayupo, hayupo kabisa.
Kam qala la adri ulul albab, mara ngapi mtu anasema jamani, mimi sijui, lakini ukimtazama ana maarifa makubwa, lakini anasema hichi mimi sijui. Kwa nini? Anasema kusema mimi sijui sio aibu. Aibu ni kuanza kuparamisha mishipa ya shingo katika jambo ambalo maarifa nalo wewe huna. Mishipa inakutoka, hii ndio hivi hivi, hii ndio hivyo hivyo, vipi? Usiwe kama jahili mmoja. Kuna mtu mmoja mjinga aliona siku moja picha ya Yesu. Yesu mnene hivi ana kitambi, alafu katungikwa msalabani. Yule bwana akatazama akasema, hata kama simjui Yesu lakini kwa huyu sio. Hata kama simjui Yesu lakini kwa huyu hapana. Sasa jiulize swali. Yeye mwenyewe kashasema hamjui. Sasa unakataje huyu sio wakati wewe humjui? Siona kama ni kituko hicho. Bora angesema mi Yesu namjua, lakini huyu hapana. Lakini hata kama simjui, ishia hapo hapo, tulia. Ndio maana yake. Ukisema huyu siye, maana yake ushajua, maana yake unayo unayemjua wewe ndiye. Wallahi hii ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusomeni sana jamani, na tumwombe Mwenyezi Mungu atupe ufahamu. Unaweza ukasoma usifahamu, ikawa shida vile vile katika jamii. Qillatul ilmi afatu fi din, uchache wa ilmu ni maafa katika dini. Dini huwa inakufa kwa uchache wa ilmu. Mtu anakuwa na ilmu ndogo alafu anataka kuleta fatwa, hii ni hatari. Lakini kitu cha pili, kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi, kule kupinga pinga sana. Ukiona mtu anapinga pinga kila kitu, ni dalili ilmu yake ndogo. Sasa ili atetee lazima apinge tu, sawa. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.